Njoni munisikilize mama ye. Iyo mimi nasafiri matatu, huyu ananichokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye.
Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitizama sasa hivi ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki huthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitizama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye skrini yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka, unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji, uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio uliyetuita katika wokovu. Wewe ndio uliyetuita kwa jina la Yesu ukatufanya kuwa watoto wako. Tulipokubali kukuamini, tukatubu dhambi zetu, tukaachana na shetani, tukakufuata wewe. Wewe ndiye Mungu uliyetuokoa, ukatupa uwezo wa kufanyika watoto wako, ukatujaza na Roho Mtakatifu ili tuendelee kusikiliza sauti yako popote unaposema nasi, tukabarikiwe na wewe. Kwamba umetupa neno hili, neno ya kwamba wewe utatuchapa saa nyingine fimbo, utatuadhibu. Je, tutakuwa tayari kuvumilia na kuendelea kukutukuza? Baba, utusaidie kulielewa neno hili ili tukafanikiwe kukujua na kuzijua njia zako na kujua mahali unapotuadhibu, ili tusichanganyikiwe, tusilaumu tu mambo mengi, kumbe ni wewe unataka kutufundisha jambo. Utufundishe kuelewa neno hili, maana tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tusome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 22:14. Ezekieli 22:14, Biblia inasema hivi: Je, moyo wako waweza kuvumilia au mkono wako waweza kuwa hodari katika siku zile nitakapokutenda mambo? Mimi Bwana nimenena neno hili, tena nitalitenda. Mungu anakuuliza, je, moyo wako utakuwa imara na mkono wako utakuwa hodari wakati mimi Mungu nitakavyokutenda mambo? Neno la Bwana limenena hayo, na hakika nitayatenda. Kama nilivyokuambia hapo awali kwenye vipindi vilivyotangulia, katika Agano la Kale Mungu alikuwa anadili na mtu binafsi, akimwadhibu kila aliyekuwa anampenda, kumnyorosha, kumrudisha katika njia. Lakini katika kipindi hiki cha neema, Mungu alituachia neema kwa sababu ya Yesu Kristo. Basi ukiamua kuachana na Mungu, shetani ndiye atakunyorosha, atakutumia mambo. Lakini pia Biblia inatufundisha hakuna jaribu linalokuja kwetu ambalo Mungu hajaliona na kuliruhusu. Na kama Mungu ameliruhusu, basi anajua wewe mtoto wake una uwezo wa kulishinda hilo jaribu. Na kwa sababu anajua una uwezo, anataka ushinde. Na ndio maana anasema, je, moyo wako utakuwa na nguvu, utashangilia, Wakati ule mimi Mungu nitakapokufanya mambo? Mtazamaji wangu, ukichunguza majaribu tunayopitia, Mungu ameyaona yakija na ameyaruhusu yatupate. Ukiangalia Ayubu, majaribu yaliyompata Mungu aliona akaruhusu yampate, lakini alijua ndani ya Ayubu kuna nguvu za kushinda majaribu. Na yale Mungu ameruhusu yaje kwako, Mungu anajua ndani yako kuna nguvu za kuyashinda. Kwa hiyo shinda ili moyo wako uwe na nguvu kulingana na neno la Mungu tulilolisoma. Shinda majaribu ili mkono wako uwe hodari, kwa sababu ni Mungu amekutenda, ndiyo, ndiye yeye ameruhusu yaje kwako, ndiyo, lakini ushinde ili uwe hodari zaidi. Ushinde ili ukomae kiroho zaidi. Ushinde ili uwe na nguvu nyingi za kiroho zaidi. Amen. Baba, asante kwa sababu ya mtazamaji ameelewa neno hilo, ukambariki katika jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu mtazamaji unayenitizama, kama uko Nairobi na umevutiwa na kipindi hiki na ungependa kupata ushauri zaidi ama kuonana na mtumishi ili tuombe pamoja na wewe, basi mahali pa kunipata ni hapa Nairobi. Niko katika ghorofa ya 3, jumba linaloitwa Nyandarua House, ni hapa River Road. Ukifika karibu na County Park Hotel ama karibu na Sagret Hotel River Road, uliza nyumba inayoitwa Nyandarua House. Utanipata floor ya 3, ghorofa ya 3. Utanipata hapo, na hapo ndio tunakuaga na huduma. Kwa hiyo karibu kila siku Monday to Sunday tuko mahali pale, utatupata tuweze kusaidiana katika mambo haya ya kiroho. Asante na Mungu akubariki. Amen.
Iyo mtoto wa Munishi nalia, njoni munisikilize mama